Ya mambo vipi? Naam, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana tena katika channel yetu ya Fizzo_beats. Ikiwa leo ni siku nyingine tena, Mwenyezi Mungu ametupa uhai, basi hatuna budi ya kumshukuru yeye. So leo nimekuletea tutorial. Leo nipo katika Cubase. Ya, nipo katika Cubase. Na hii hapa ni Cubase 5. Lakini haimaanishi kwamba hiki nitakachoweza kukifanya hivi hauwezi ukakifanya kwenye Cubase kama 10, 12 na latest version. Unaweza ukakifanya katika version yoyote ile ya Cubase. Leo tutaangalia bwana plugin moja hivi ambayo ni ndogo sana. Hiki plugin ni kidogo sana lakini kina matokeo makubwa sana. Na hiki plugin kinaitwa RDeEsser Stereo. Zipo aina nyingi sana za de-esser, lakini leo ningependa kuelekeza tu kuhusu hii RDeEsser Stereo. Kwanza tujue kwanza de-esser ni nini tunapozungumzia de-esser, au de-esser ni plugin gani na kwa nini tunaitumia. Sasa de-esser ni plugin ambayo inatusaidia kuondoa herufi zile zenye mkazo, kwa mfano herufi T, herufi S na nyinginezo. So katika mziki hizi herufi huwaga zinaletaga shida na zinakuwepo ukiwa kama binadamu unapozungumza, basi ni kawaida kutamka S au unapoimba kawaida kutamka S. So huwezi ukazibalance kote, na hata kama unapoimba utazibalance, lakini ni kwa kiasi kidogo sana. So tunaitumia hii de-esser ili sasa iende kuondoa zile herufi S zenye mkazo, yani zile S, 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 S na T, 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 T. So plugin hii inaenda kusuluhisha ili tatizo, na tunatoa hizi S kwa sababu unapofanya final ya audio yako sasa, ambayo tayari ipo tayari inaenda kusikilizwa katika vyombo mbalimbali vya mziki. So kwa mfano wale wanaotumia Twitter kusikiliza mziki, so kama hujatumia hii RDS, alafu kama kuna herufi zilikuwa zina mkazo sana kwenye sehemu zile za S na T, basi huyu msikilizaji wa anayetumia Twitter tu hawezi kuenjoy. Kwa hiyo mziki wake utakuwepo sio safi, atakuwa asikilizi vizuri kwa sababu itakuwepo zile S S zinakuwepo nyingi. So bila kupoteza muda, tena moja kwa moja tukaangalie ni jinsi gani tunaweza kuzitoa hizi S na T kwa kutumia hii plugin inayoitwa De-esser. So nina vocal yangu hapa ambao nilimrekodi msanii wangu. So tusikilize, na yatakapofika yale maeneo ya S utaona nini kinatokea. So tusikilize.
Asante sana mama yangu, salamu zikufikie, shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa kwa ujasiri mkubwa sana ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Hakika siamini kwa mapito niliyopitia. Wewe ndiye uliyesimama na mimi niliyopitia yote, lakini bado ulinishika mkono na kuweza kunisimamisha mimi kama mwanao.
So bila shaka nadhani umesikia zile sehemu zenye S zinakuwa zina mkandamizo sana. Kwa mfano hii hapa anaposema asante sana mama yangu, sikiliza hii S.
Asante sana mama yangu. Asante sana mama yangu.
Sa sa sa. Sasa hii de-esser kazi yake inaenda kutoa hizi S. Ndo nitaitafuta plugin yangu RDeEsser. RDeEsser, nitaingia hapa, nitaingia kwenye dynamic, nitakuja juu ku more plugins, Utaitafuta R-DeEsser hii hapa. So plugin yetu ya leo ndio hii hapa ambayo inaitwa R-DeEsser, na kazi ya R-DeEsser ni kutoa hizi S. So ukifungua plugin yako ipo kama hivi R-DeEsser. So hapo utakuta kuna frequency, kuna type, kuna mode, kuna range, kuna threshold, audio, side chain, no na kadhalika, yeah. Sasa jinsi ya kuitumia hii R-DeEsser, hapa kuna range na hapa kuna threshold. So utacheza na hivi vitu hivi kati ya range na threshold. Ila ningependa nikupe ufafanuzi ambao utakusaidia jinsi ya kutumia hizi range na threshold, kwa sababu kila mtu ana mbinu zake ambazo zinamsaidia yeye apate kuelewa jinsi ya kutumia. Sasa mimi nitakupa mbinu rahisi. Kuna range na threshold. Sasa range tuseme ni kile kina, tuseme ni kile kina cha herufi zilipoishia. Kwa mfano unaposema S S, so unaposema S, so hizi S zinakuwepo zina mwendelezo tuseme hadi mwisho. So unapozungumzia hizi range ambazo ni dynamic range, kwa mfano tunaposema S, tunaposhusha S, hiki ndio kiwango chake hadi chini kabisa huko. Hiki ndio, hizi ndio kama vile S. So hapo utaangalia utataka kukata hadi kiwango gani cha hizi S. So utaangalia. Alafu kwenye threshold ni kuikata sasa hiyo S, yani uitoe kwa kiwango gani. Maybe kwa mfano nikiweka hapa huko labda niweke zero kabisa. Alafu sikiliza hapa.
Asante sana mama yangu, salamu zikufikie.
So mi nitapandisha hii, itakuja labda kwenye mpaka kuja kwenye maybe mpaka 10 na ngapi hivi, tuseme 13 maybe, imeweka hapo. So nikiplay,
Asante sana mama yangu, salamu zikufikie.
nadhani hapo unazisikia S. Sasa nitatumia hii threshold niweze kuikata hiyo S, lakini huku kwenye range kiwango changu au kina changu cha S nimeweka maybe 13, unaweza ukaweka yoyote 14, 13, utatumia sikio pia. So nita play audio yangu alafu nitacheza na hii threshold ili niweze kuikata hii S. Lakini pia unapokata angalia, too much is harmful. So usije ukakata na vocal ikawa haisikiki, sije ikawa sasa S ikawa Z, maana yake kuikata sana inaleta matokeo kama hayo. So nita play
Asante,
afu nitacheza na hii threshold.
asante sana mama yangu, salamu zikufikie. Shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa kwa ujasiri mkubwa sana ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Hakika siamini kwa Asante sana mama yangu.
So kama unavyoona hapa kwenye hii attenuation kuna kama kaka mstari kanakuwa kanashuka shuka. Hasa kaka mstari kanakoshuka kanakopopo hapo ndio kanakata zile S. Kazi yake ni kukata zile S. So nikiplay utaona jinsi gani DeEsser yangu inafanya kazi. So nikiplay hapo utaona hii attenuation inakata zile S.
Asante sana mama yangu, salamu zikufikie.
Kwa hiyo hapa utacheza na threshold. Utacheza na threshold mpaka utakapoona vocal yako imekaa sawa.
Shukrani nyingi sana za dhati kwako. Najua ulijitoa kwa ujasiri mkubwa sana ukaweza kunilea mimi mpaka nikafikia hapa leo. Hakika siamini kwa mapito niliyopitia. Wewe ndiye uliyesimama na mimi niliyopitia yote.